Video Queen Agnes Gerald maarufu kama Masogange ameshindwa kufika katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Machi 21 mwaka 2018 kusikiliza hukumu yake katika kesi ya kutumia dawa za kulevya kwa sababu anaumwa na amewekewa madripu na hawezi kutembea. Hayo yameelezwa na mdhamini wa Masogange mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri baada ya wakili wa serikali Aldolf Mkini kueleza kuwa kesi hiyo imeitishwa kwa ajili ya hukumu. Mdhamini wa Masogange alisimama na kumweleza hakimu Mashauri kuwa Masogange ameshindwa kufika mahakamani kwa sababu anaumwa. Katika kesi hiyo Masogange anawakilishwa na wakili Ruben Simwanzi ambaye ameeleza kuwa mteja wake anaumwa. Baada ya kueleza hayo, hakimu Mashauri ameahirisha hukumu hadi Aprili 3 mwaka 2018. Awali katika ushahidi wake Masogange alidai kuwa hajawahi kutumia dawa za kulevya, hivyo anaiomba mahakama imwachie huru kwa sababu hana makosa. Masogange anadaiwa kuwa kati ya Februari 7 na 14 mwaka 2017 katika maeneo yasiyojulikana ndani ya jiji la Dar es Salaam alitumia dawa za kulevya. Pia anadaiwa kuwa kati ya Februari 7 na 14 mwaka 2017 alitumia dawa za kulevya aina Oxazepam. Ni kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, lakini kwa habari zetu nyingi nyingi zaidi zikiwemo breaking news, habari kubwa za kila siku, habari za michezo, story mbalimbali za mastaa, endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Usisahau pia kutembelea website yetu ya millardayo.com, vile vile kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.